Sasa chama cha matabibu humu nchini kimesisitiza kwamba kitaendelea ambapo malalamishi yao yakiwa ni pamoja na kucheleweshwa kwa mishahara yao na kutopandishwa vyeo yatakapo. Walisema matabibu hutekeleza majukumu muhimu katika kuafiki mpango wa afya kwa wote na hivyo basi serikali matakwa yao. Haya yanajiri huku washauri katika hospitali ya mafunzo na matibabu maalum ya Moi wakigoma hii leo.
Siku ya tano ya mgomo wa matabibu na ya 25 ya mgomo wa madaktari, na kwa mujibu wa maafisa wa chama cha matabibu katu hadi pale malalamishi yao ikiwemo kucheleweshwa kwa mishahara, kutopandishwa vyeo na uhaba wa matabibu.
We have seen no response, especially from the Council of Governors, and it's taking quite long. So we have called upon across the country, and on Monday we are going to have a mega demonstration.
Na habari leo asubuhi, maafisa wa chama hicho walihimiza serikali kutambua jukumu muhimu wanalo afiki mpango wa afya kwa wote.
And in any case, he should be advised, actually put to better services to ensure that we can actually increase the coverage to achieve the UHC. That is the
Clearly indicating that we have gaps and we need this, especially now we want to achieve UHC.
Na katika kudhihirisha mshikamano, wataalam wa magonjwa mbalimbali katika hospitali ya mafunzo na matabibu maalum ya Moi huko Eldoret pia
And the doctors have all vowed not to go to any hospital, be it clinical trainings, be it services in the private facilities across.
Uchunguzi katika vituo mbalimbali vya afya vya wengi wakisononeka kutokana na maumivu huku wakitafuta huduma za afya. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika hospitali maalum ya Meru.
Nilikuwa nimeleta mtoto hospitali nikaambiwa wamegoma niende private.
Lakini akizungumza mjini Butere, Kakamega, waziri wa afya Susan Nakhumicha alisema serikali afisa wa vyama hivyo kwa lengo la kupata suluhu la kudumu la mzozo huo.
I'm calling upon the doctors to come on the negotiating table so that this we must find a solution.
Kasi cha Namasha, Darubini.